Yes, Kagoma Vehicle Diagnosis. Niko maeneo ya huku maeneo kama ya Pugu huku. Niko na gari fulani hii hapa ni Vanguard, Toyota Vanguard. Changamoto yake, sogea mbele kidogo. Changamoto yake kwamba ni tatizo moja ilikuwa steering, anasema steering yake inakuwa ni ngumu. Lakini kumbe taa moja ilikuwa na display hapa, ilikuwa taa inaitwa EMPS ambayo ni Electrical Electronics Power Steering. Kwa hiyo kusukana ilikuwa ni ngumu. Kilichofanya ni mashine kama hii nimeingiza pale, ikaja na kodi kama zifuatavyo. Kodi ya kwanza ni hii hapa ni C. Nikisema C maana chassis 1532 ECU electronic control unit malfunction. Kodi ya pili ni C1521 short circuit ni motor circuit. Hii motor ya steering inakaa huko chini hapa. Alafu ECU iko maana yake hapa, iko hapa. Kuchofanya nimeingiza, nimetoa 40, kabakia 40 moja ambayo ni ECU malfunction. Lakini baada ya kuona mteja ajaribu kila kijaribu kuwasha gari, ukijaribu kuwasha, changamoto yake kwamba ilikuwa bado taa hapa kwa dashboard ilikuwa inawaka. Kwa hiyo nikaangalia nini, kuja kupima tatizo liko libakia ni upande wa battery voltage. Kwa mfano sasa hivi hapa nimezima hapa gari. Kwa hiyo kama nikiwasha sasa hapa ninapoona angalia washe inapokuwa yes. Sasa iko mbali karibu hapa. Yes. Umeona taa inaongelea ni hapa, itaondoka, ishaondoka, ikae vizuri. Umeona taa hapa iko safi. Kwa hiyo hata steering unaona iko laini kabisa hapa. Kwa hiyo tumefanya nini? Kwa nini imekuwa hivi? Mwanzo ilikuwa nikijaribu kutoa hiyo 40 narudi vile vile, steering kwa mgumu. Kuja kuangalia ukijaribu kuwasha gari inakuwa haiwaki, lakini kumbe voltage ya betri ilikuwa imekufa. Tumebadilisha betri, gari imekaa iko vizuri kabisa, nimetoa 40. Kwa hiyo mimi niseme ulipo tupo. Kagoma Vehicle Diagnosis ni solution ya magari ya D1 na D2. Tuko maeneo ya Buza TANESCO. Kupigia simu tu nakufuata hapo tulipo. Asema mteja hapa tumemfuata hapo maeneo ya Pugu. Niseme namba ya simu ni 0654025434. Instagram, YouTube na Facebook ni Kagoma Vehicle Diagnosis utapata. Mimi niseme ulipo tupo. Karibu sana. Asante.